Viwango vya mimba za vijana katika kaunti ya Migori vimekuwa vikiongezeka, hali inayowasukuma wataalamu wa afya kuhimiza matumizi ya mbinu za upangaji uzazi. Mwaka wa 2023, mimba za vijana zilichangia asilimia 19 ya kesi zote za mimba, huku asilimia 69 pekee ya wanawake wenye uwezo wa kuzaa wakitumia njia za uzazi wa mpango. Mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Amref na Lwala Community Alliance yamesaidia kuongeza matumizi ya uzazi wa mpango kutoka asilimia 61 mwaka wa 2021. Hata hivyo, unyanyapaa na imani potofu zinaendelea kuwepo zikiambatana na hofu kuhusu athari za kiafya. Mtaalamu wa afya Irene Oyuga akisisitiza usalama wa mpango wa uzazi na akiangazia kampeni za kuelimisha vijana ili kuongeza ufahamu miongoni mwa vijana.
I started working in this environment, I realized that there was increased number of adolescent pregnancies and school dropout. And also there were myths and misconceptions about family planning services. Most parents thought that these family planning services could endanger the lives of their young ones, and therefore in future they could not get pregnancy. So with the education to the community and also engaging the adolescents and the youths in services and in educating them, grouping them, they are able to realize that they can as well use these methods. They are methods that are safe and are scientifically proven, so they cannot interfere with their future reproductive health.